Kilio, kilio kwa Watanzania. Hiki ni kilio kwa Watanzania walio wengi, hasa ni baada tu ya kumpoteza aliyekuwa waziri mkuu mstaafu wa Tanzania, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Nikualike mtazamaji wa Father Media, karibu tuweze kufahamu kwa undani na kumfahamu vyema Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu aliyekuwa mstaafu wa Tanzania, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Kwa sasa tayari ni hayati huyu. Mimi nikwambie karibu uweze kuungana nami. Mimi naitwa Gervas Machaku, karibu tuungane kufahamu historia ya hayati Edward Ngoyai Lowassa. Waziri Mkuu mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa amefariki dunia. Taarifa iliyotolewa na serikali kupitia makamu wa rais Dr. Philip Mpango imesema marehemu Lowassa amefariki Februari 10, 2024 katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu. Edward Ngoyai Lowassa alikuwa waziri mkuu wa Tanzania tangu mwaka 2005 hadi mwaka 2008 alipojiuzuru wadhifa huo katika serikali iliyokuwa chini ya rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na nafasi yake kuchukuliwa na mstaafu Mizengo Kayanza Peter Pinda. Marehemu Edward Lowassa aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali, ikiwa ni pamoja na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais akishughulikia mazingira na umaskini, waziri wa maji na miongoni mwa mawaziri shupavu walioweza kufanya vizuri katika nafasi zao. Mheshimiwa Lowassa alizaliwa Agosti 24 mwaka 1953 katika kijiji cha Ngarashi wilayani Monduli mkoani Arusha. Lowassa alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Monduli kati ya mwaka 1961 hadi mwaka 1967 na baadaye alijiunga na shule ya sekondari Arusha mwaka 1968 hadi mwaka 1971 na kwenda kuhitimisha safari yake ya elimu ya sekondari katika shule ya sekondari Milambo mkoani Tabora mwaka 1972 hadi mwaka 1973. Edward Lowassa alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1974 hadi mwaka 1977 alipohitimu shahada ya sanaa na ualimu, na mwaka 1983 hadi mwaka 1984 akajiunga na chuo kikuu cha Bath nchini Uingereza kwa masomo ya shahada ya uzamili katika maendeleo. Mheshimiwa Lowassa ameacha mke ambaye ni Mama Regina Lowassa na watoto watano akiwemo mbunge wa sasa wa jimbo la Monduli Mheshimiwa Frederick Edward Lowassa. Kwa taarifa kuhusu mazishi ya Mheshimiwa Edward Lowassa, taarifa ambayo imetolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni kwamba atazikwa Jumamosi nyumbani kwake Monduli mkoani Arusha. Mungu ailaze pema roho ya marehemu Edward Ngoyai Lowassa mahali pema peponi. Nikwambie mtazamaji wa Father Media, endelea kuifuatilia chaneli yetu bila kusahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uwe mtu wa kwanza na sahihi ambaye utakuwa unapata taarifa zetu kila wakati. Nilikuletea makala hii, naitwa Gervas Machaku, nikwambie endelea kuifuatilia Father Media.